Neno kafiri ama bedui. Bedui ni wale ambao hawajaamini.
Ukisema Waislamu tunaita watu makafiri, unatusingizia.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Nyinyi wenyewe ndio mmesema hivyo. Mpaka mnaita Wakristo bedui.
Wewe kitabu gani unaamini?
Mimi kitabu ile ambacho naamini. Kile kitabu ambacho naamini ni hii Biblia Takatifu.
Yuda 1:4 nasemaje?
Yuda. Okay, basi some.
Hebu tusomee Yuda 1:4.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Ndio? Kina nani? Kina nani, Bishop? Kitabu gani?
Makafiri kulingana ngoja, Yuda ni kitabu cha Yuda.
Kitabu gani?
Lakini makafiri wale ambao
Wanafuata, subiri kidogo. Andiko nimetoa mimi baada ya kusingizia Waislamu tunaita watu makafiri. Kitabu hicho alichosoma kinasema makafiri ni kitabu gani?
Ni Biblia.
Ya watu gani?
Ile ambayo mimi naamini, hata useme watu wengine, mimi ambao naiamini.
Kumbe kitabu chako kinaita watu nani?
Wale ambao wanaitwa makafiri hapa, na unisikize vizuri.
Nakusikiliza.
Ni wale ambao hawajamwamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yao.
Wacha andiko liishe.
Ndio wameingia. Ngoja kwanza.
Usiongeze maneno katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Ustadhi, malizia andiko.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Waliojiingiza kwa siri, walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
makafiri,
Subiri, subiri kidogo, pastor. Sikilia sasa, makafiri ni wengi wafanyaoje?
Makafiri sio kafiri kwanza, makafiri. Ya.
wabadiliao neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Kwanza wanabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kuwa ufisadi, corruption.
Ya.
Kivipi?
na humkana yeye aliye peke yake,
Wanakataa kushuhudia ashhadu an la ilaha illallah.
Hapana, huyu sio shahadu ala.
Subiri.
Nimekushika sasa. Hapa inaongea mambo ya Yesu. Usiingize Muhammad sallallahu alaihi hapa.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Sema ukweli baba.
Subiri hapa ni lugha tu nimebadilisha Kiarabu. Kwa Kiswahili ashhadu, nashuhudia kwamba Mungu ni mmoja.
Sasa wanasema shahadu aje na hapa.
Kiswahili.
Na huyo Mungu si ndio Yesu?
Sasa sikiliza, andiko linasema wanamkana aliye nini?
Yeye peke yake Mola, yeye peke yake Mola
Yeye peke yake Mola, nimeshakwambia Mungu ni mmoja.
Yeye aliye?
peke
Peke yake Mola ambaye ni Mungu peke yake. Na nimeshakwambia Mungu ni mmoja.
Asante, asante.
Ila anajidhihirisha kwa mwana moja, kwa mwana na Roho Mtakatifu.
Subiri kabla. Subiri sasa. Kwanza wao wanamkanusha aliye peke yake Mola
na Bwana wetu Yesu Kristo.
na ni kiunganishi. Kuna yeye aliye peke yake Mola na nani?
Bwana Yesu Kristo. Na nimekuambia huyu Yesu, unajua nimekuambia tena siri ya utaua. Nimerudi pale pale. Nimerudi pale pale. Siri ya utaua. Hebu soma hiyo andiko tena. Ngoja sikiza msikilizaji.
Kabla hajasoma siri ya utaua, wewe unajua
Siri ya utaua inasumbua, lakini sio wengine, ni hawa, sio mimi.
umemsingizia Yesu askofu.
Ya.
Umemsingizia Yesu askofu ukasema ni Mungu na anajua kila kitu. Mimi nakataa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24:36, Yesu anasema mimi sijui. Sijui kabisa. Hebu kwanza tusomee katika Mathayo 24:36.
24:36.
Ndio.
24:36.
Hii siri ya utaua hii itawapeleka pabaya.
Hapana, hii siri ya utaua ndio imetulia baba.
Hebu tusomewe.
Walakini habari ya siku ile
Yaani siku ya kiyama, siku ya kiyama sio kama vile siku ya judgment.
Walakini habari ya siku ile. Ya.
Kama vile judge pia anaweza kuwa ameweka tarehe fulani atasikiza kesi ya mtu fulani.
Ya.
Haya, sikiliza.
na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walio mbinguni
Hakuna aijuae, malaika wanajua.
Malaika hawajui, si amesema hawajui.
Aha.
wala mwana.
Mwana anajua.
Wacha nikwambie kitu. Tulia. Tulia baba. Tulia baba nikwambie. Unajua lazima uelewe the context. Kwa nini anaongea haya maneno?
Nani?
Yesu Kristo ambaye ni Mungu anaongea kitakachotokea siku ya mwisho.
Sawa.
Yaani anajaribu kusensitize watu ya kwamba hakuna, yani anajaribu kuongea haya maneno ndio kila mtu akae amejitayarisha kwa sababu ya kurudi kwake.
Kumbe kule ulikuwa unasingizia Mtume Muhammad hajui, ni sawa.
Muhammad mwenyewe ndiye amesema hajui.
Ameambiwa na Mwenyezi Mungu aseme hafanyi nini?
Amesema yeye mwenyewe amesema hajui kitakachompata.
Siku gani?
Sasa ile siku si siku ya kiyama, yeye mwenyewe amesema mimi sijui kitakachompata.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tukirudi hapa, malaika wanajua mambo ya siku ya kiyama?
Malaika hawajui.
Mwana anajua?
Mwana anajua, si ni Mungu.
Maliza andiko.
Anajua.
Habari ya siku ile,
Ni wa Kristo.
walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Ndio. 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 Ila nani?
Sasa ndio umekuja na umefika, ila Baba mwenyewe. Na ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Mwana anajua?
Mlango wa maoni na mawazo upo wazi. Comment chini below hapo, tuendelee kujadili. Njoo na hoja, usikurupuke, hatutaki matusi. Usisahau kunifollow, share kila umpendaye. Asante.